Ni siku ya nne ya siku Alhamisi asubuhi ya leo, ambapo ndugu zangu, dada zangu, ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ambayo ninafurahia tu kukukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, kipindi ambacho huwa ninaamini na kujua ya kwamba kinakuanga ni cha baraka kwako na huwa hata nawe unakifurahia sana. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu ili tukaweze na kunyunyiziwa hizo baraka na mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pastor Elizabeth Emmanuel kutoka EKIC Mitaboni, ambapo ninaamini na kujua ya kwamba ni asubuhi ambalo litakuwa ni la baraka kwetu sisi wote. Karibu tubarikiwe pamoja.
Hujambo na karibu mtazamaji wangu, na karibu katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Jina ni Pastor Elizabeth Emmanuel na hudumu na Eastern Kenya Integrated College Mitaboni, mahali ambapo tunabarikiwa na Bwana. Karibu katika neno ya siku ya leo ambapo tunaisoma kutoka kitabu cha Danieli sura ya 5 mstari wa kwanza na nitafika huo wa 3. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu nitasoma. Belshaza mfalme aliwafanyia wakuu wake 1000 karamu kubwa, akanywa divai mbele ya 1000 hao. Belshaza alipokuwa akionja ile divai, akaamuru wavilete vile vyombo vya dhahabu na fedha ambavyo baba yake Nebukadneza alivitoa katika hekalu lililokuwako Yerusalemu, ili kwamba mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wapate kuvinywea. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu lililokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Tuombe. Tunakushukuru ni kwa ajili ya neno lako Bwana, zungumza nasi kwa maana tunasikiliza sauti yako. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amen. Ningependa kushukuru Mungu sana kwa sababu ya wakati ambapo ametupa tukaweze kuwaza kwa pamoja na kunena ukuu wake mwaka huu, na ni vyema tukaweze kuelewa wazo kuu la siku ya leo, na tutazungumza kuhusu heshima ya hekalu. Heshima ya hekalu. Hii hekalu ambayo naizungumzia inaweza kuwa hekalu ambalo ni kanisa ambalo unaenda kumwabudu Mungu, kanisa ambalo tunaenda kukusanyika na kufanya ibada. Pia inaweza kuwa hekalu ambalo ni mwili wako, ambapo katika Agano Jipya neno la Bwana linasema ya kwamba mwili wako ni hekalu la Bwana, hekalu la Roho wa Bwana. Na siku hii tunaponena kuhusu heshima ya hekalu, Roho wa Bwana anataka kutufundisha ya kwamba hekalu na vyote vilivyo ndani ni vya kuheshimika. Mfalme huyu anayeitwa Belshaza, mtoto ama mwana wa Nebukadreza, alikuwa mfalme na akapatwa na jambo ambalo linatupata siku nyingi ama mara nyingi kama Wakristo, tunapokaa na kuona ya kwamba tumekuwa Wakristo, tumehudumu sana, tumefanyia Mungu kazi sana, kama ni waimbaji katika kanisa, kama ni wamama katika kanisa, tunamzoea Mungu. Na katika kumzoea Mungu tunamkosea huyu Mungu. Kuna mwimbaji ambaye anapenda sana anaitwa Anoint Amani. Anoint Amani kutoka Tanzania. Kuna wimbo wake ameimba anasema, Mungu hauzoeleki kamwe. Na ni ukweli. Yeye Mungu hazoeleki kamwe. Na hatupaswi kupata mazoea na Mungu. Kumzoea upate Unaweza fanya unalolitaka katika hekalu. Kupata unaweza kunena unalotaka katika hekalu. Unaweza kuchukua vyombo vya hekalu, unaweza kufanya lolote navyo. Siku ya leo Mungu anatufundisha kuheshimu hekalu na vyote vilivyo ndani. Alizoea Mungu na kiburi kampata, na hiki kiburi kikampeleka kufanya karamu, na karamu haikuwa mbaya. Karamu yake haikuwa mbaya. Alichokifanya kinyume ni kuchukua vyombo vya hekalu na kuvitumia kinyume na matakwa ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba wakati alipowafanyia sherehe wakuu, na walikuwa maelfu, walikuwa elfu, alipowafanyia sherehe kaona ya kwamba alipoionja hiyo divai akatumana na akaamuru kama mfalme. Hatukatai, una uwezo mchungaji wa kunena lolote katika madhabahu. Hatukatai muimbaji, una uwezo wa kufanya chochote utakacho. Una uwezo chairlady wa kuongelesha wamama vile unataka. Una uwezo chairman wa kufanya mambo vile unataka katika kanisa. Tuna uwezo kama wa Kristo wa kufanya lolote tunalolitaka. Lakini je, mwisho wa haya mambo uzao utakuwa nini? Matunda yake itakuwa aje? Mara nyingi tunaweza fanya jambo na tukose kupata repercussion sisi wenyewe, lakini ipitie kwa watoto wetu, ipitie kwa wajukuu wetu, ipitie kwa kizazi chetu. Na kwa sababu Mungu, Biblia inasema kwamba Mungu hadhihakiwi. Tunapotumia hekalu la miili yetu vibaya, tunapotumia hekalu mahali ambapo tunaenda kumwabudia vibaya, kwa sababu najua ninachokisema kinaeleweka sana. Mwimbaji, unaweza tumia hekalu vibaya, ikuwe tu wewe unakuja kufanya kwaya, kuimba kule kanisani, lakini wewe ndio unafanya waimbaji wengi waweze kutoroka hiyo kwaya na maneno yako. Chunga hekalu la Bwana. Tunalofanya katika hekalu la Bwana, tunalofanyia hekalu, tujue ya kwamba Mungu ameghadhabika na hafurahiki kamwe matendo yetu. Alipotumana vyombo vya dhahabu na fedha za hekalu, akaja akawapa wote mvinyo, wakaweza kuwa na sherehe. Lakini ukisoma kutoka mstari wa 3 kwenda chini, utapata, ukianza kusoma mstari wa 5, utaona ya kwamba sherehe ikiendelea, maneno yaliweza kuchorwa na kiganja kama cha mwanadamu na kuandika ya kwamba menemene tekeo, ufalme wako umefika mwisho. Kwa nini tujitafutie madhara ya familia kutoka kwa hekalu? Kwa nini tujitafutie mambo ambayo yataweza kusumbua mawazo yetu, yataweza kusumbua familia zetu, yataweza kutusumbua sisi waabudu kwa maisha yetu yote kupitia kwa hekalu? Nimesema hekalu hii mwili wako, na hekalu mahali ambapo tunaenda kuabudu, ambapo tunasema kanisani. Tunapaswa kuipea hekalu la Bwana heshima. Mambo mengi nimesema tunaweza kuyafanya na yasitufikie sisi kama vile yalifika kwa Belshaza yeye mwenyewe ikamfikia. Huenda itakupata wewe mchungaji, lakini na watoto wako je? Huenda haitakupata wewe kama mwimbaji, huenda itakupata wewe kama mshiriki, lakini je, na watoto wako na kizazi chako? Ni vizuri tukilipa hekalu heshima, tunajitayarishia hata sisi heshima, kwa sababu kwa unyenyekevu wetu na kutunza hekalu, kwa uadilifu wetu na kutunza hekalu, baraka za Bwana zitamiminika kwetu.
Huenda wengi kiganja na kidole kama mkono wa mwanadamu kimeandika. Hii ni jambo ambalo tunapaswa kuiwaza sana, hatuiwaze kwa kina zaidi na kwa undani zaidi, ya kwamba yale mambo nayafanya leo katika huduma ya Bwana, katika kazi yake. Mimi ni mwalimu wa Sunday school. Yale mambo nawafanyia hawa watoto, vile na hudumu katika nyumba yake, yale mambo yote nayafanya, litakuja kuwa na mazao ya aina gani? Na tukiwaza hivyo, ni vyema kujua ya kwamba kukuwa na heshima katika hekalu ya Bwana, katika maongezi yetu, katika kuabudu kwetu, katika kunena kwetu, katika kila jambo ambalo tunalolifanya katika hekalu. Ni vyema kuipa hekalu heshima inayostahili, ndiposa yale yaliyomtokea Belshaza yasitutokee na sisi. Tunapotafakari neno hii siku ya leo, ni wewe mwenyewe ujioji, ujiulize, ni mahali wapi ambapo nimeenda kando? Ni jambo gani ambalo nimefanya katika wakati huu naendelea kutafuta uso wa Mungu nikaweza kufanya na kumchukiza Mungu? Ni jambo gani ambalo nimefanya katika huduma na nikakosea hekalu heshima? Na hivyo basi ukijioji na ukijifuatilia katika maisha yako, ukaweze kutubu na kuomba msamaha kwa Bwana. Naye Mungu, Biblia inasema kwamba yeye ni mwingi wa rehema, ataweza kutusamehea, ataweza kutuandika tena katika kitabu cha uzima, ataweza kutusaidia na kutuelekeza zaidi katika mambo yote ambayo tutakayoyafanya katika huduma yake na katika hekalu lake. Bwana na akubariki mtazamaji wangu, na kwa pamoja tukaitafakari neno la Mungu na akaweze kutupa Roho wake ambaye ni mwalimu na atatufundisha zaidi kuhusu neno lake ambalo ameweza kutufundisha siku ya leo. Tukaombe. Tunakushukuru Baba Mwenyezi Mungu kwa sababu ya rehema zako. Umetufundisha kuhusu hekalu. Naweza kuwa nimenena kwa uchache, lakini Roho wako ambaye ni mwalimu na mkufunzi atufundishe zaidi kulingana na neno lako, tukaweze kuelewa kwa kina zaidi, nasi tukaweze kuipa hekalu heshima yake, ndiposa Bwana ukaweze kutukuka uketipo mahali pako pa juu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Shalom.
Asubuhi ya leo tumeweza na kufundishwa fundisho ambalo ninaamini ya kwamba yani ukilichukulia la maana kwako litakuwa ni la msaada kwako. Na hata ni maombi yangu ya kwamba uendelee na kulitafakari hilo fundisho ambalo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba tuheshimu hekalu, heshimu hekalu. Ninajua ya kwamba umeweza na kujua utaweza na kuheshimu namna gani. Tuheshimu hekalu la Mwenyezi Mungu. Heshimu hata huo uwanja. Heshimu hata kila kitu ambacho kiko ndani ya hiyo hekalu. Hata kama ni nini, hata kama ni chombo cha aina gani, kiheshimu, heshimu. Yaani zile vyombo zote ambazo ziko ndani ya hiyo hekalu, hata huo uwanja, heshimu, tuheshimu. Na kila kitu ambacho kimeweza na kuitanishwa na jina la Mwenyezi Mungu, heshimu. Na ukiheshimu, hautaweza na kupatikana na laana. Hautaweza na kuwa ni yule ambaye yani amelaaniwa tu hata akiwa anatembea, lakini utakuwa yani umebarikiwa. Ni kwa sababu ya kuheshimu hekalu la Mwenyezi Mungu. Sio mahali tu pa kuchezea, sio mahali tu pa kufanya yale yote ambayo yani unaona. Hata uwe na heshima gani ya huu ulimwengu, heshimu hekalu la Mwenyezi Mungu. Tukifika kwa hekalu, Hata yale matendo ambayo tunatenda, hata yale maongezi ambayo tunaongea. Heshimu hekalo la Mwenyezi Mungu na baraka utaweza na kufuatana nazo. Pastor, tumeshukuru ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mwenyezi Mungu na akubariki. Mwenyezi Mungu naendelea na kukuongezea mengi. Nawe mtazamaji wangu, ninakutakia wakati mwema, siku njema, na Mungu akaweze na kusikia hata na maombi yako. Na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweze na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.